Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Unaitwa nani?
Asante sana. Kwa majina anaitwa Nabii, Nabii wa soka. Kwa kuanza ligi ya Tanzania imekuwa
Wewe unasema imekuwa.
ya kukua, unaangalia tunacheza na timu za design gani, kwao ufalume wao ukoje, nchi zao zikoje kwenye level ya soka na sisi tukoje. Ndani ya miezi 6 hadi miezi 5 waliotabiri au waliofuatia katika vyanzo vyake kusema ligi ya Tanzania ina hadhi ya 5 bora Afrika, yuko sahihi. Simba kuingia robo finali klabu bingwa Afrika, tumevunja ufalme wa TP Mazembe na tumevunja ufalme wa ligi ya Kongo na tumevunja ufalme wa taifa la Kongo kiujumla mazima. Tumevunja ufalme wa TP Mazembe, tumevunja ufalme wa ligi ya Kongo na tumevunja ufalme wa Kongomani yote mazima kwa level. Angalia Dar es Salaam Yanga Afrika jana alivyo perform kwa level ya timu. Kwa sisi tunazungumzia mpira, kuna watu watakuja kuzungumzia timu zao. Yanga amefanya vizuri sana. Angalia timu inachezaje, wachezaji wanapigaje pasi, kipa anachukuaje, na ukiangalia kocha wa Yanga anafanya rotation ya mchezaji mmoja mmoja kuelekea game husika. Mwangalie jana Baka alivyocheza, mwangalie kapteni Chuma Nondo Mwamnyeto, mwangalie Shua Boy. Ukiangalia kiuhalisia unaona na unatamani kwamba wachezaji wa Kitanzania wanafanya vizuri, makocha wageni waliokuwa katika ligi ya Kitanzania wanafanya vizuri, na tunalitangaza taifa letu la Tanzania vizuri katika hadhi ya kimataifa. Yoyote sasa hivi anaokuja Tanzania sio kichwa cha mwenda azimu tena kama alivyosema mzee Ali Hassan Mwinyi. Yoyote anaokuja lazima ajiangalie kwamba ninakwenda Tanzania sehemu iliyokuwa sio salama, sio kwa Simba, sio kwa Yanga. Yoyote anatambua taifa la Tanzania ndani ya ardhi ya Tanzania sio salama kwenye soka. Una uwezo wa kuadhibiwa utakavyo. Tumeona Yanga aliocheza nao hawa jamaa, Monasiri amepigwa mbili, amepigiwa mpira mkubwa, ametafutwa. Unaona, unatambua kwamba timu ipo katika ligi iliyokuwa iko bora. Unatambua benchi la ufundi la Yanga, benchi la ufundi iliyokuwa liko bora. Unaona magoli yaliyofunga Musonda, goli inapigwa cross kule. Kabla ya cross, zamani tulizoea Yanga wanapiga tu mipira, lakini kabla ya goli zilipigwa pasi kama tano. Imepigwa nje, kapigwa ndani, kapigwa katikati, karudishwa, kaenda kapigwa, mtu akaenda akajitwisha kamba. Magoli yaliyokuwa mazuri anatafuta, unaona yes, hii ni ligi inofaa kutangazika. Na kwa taarifa yako ndugu mwandishi wa habari, kama Uingereza ilikuwa ni ligi inaongoza ligi ya Uingereza ni ligi inaongoza kutangazwa katika Afrika, sasa hivi hakuna ligi inaongoza kutangazwa kama Tanzania.
Kweli?
Ya. Na kila mchezaji sasa hivi anatambua, anatamani kuja kucheza katika ligi ya Tanzania, iwe Simba iwe Yanga. Ukija Simba jinsi ilivyojibrand zaidi, mchezaji yote ukiambiwa anatakiwa na Simba Sports Club ni haraka sana kwenda. Pata picha, Msonda alitakiwa na TP Mazembe lakini hakwenda TP Mazembe, kaja Simba Sports Club. Na kwa taarifa yako, baada kaja Yanga. Baada ya gemu za Simba na Yanga ndio gemu zilizoongoza Afrika, timu zilizoongoza Afrika kwenda na washabiki wengi kuliko sehemu yoyote Afrika. Kiangalia kwa hadhi ya Yanga, kwa hadhi ya Simba, na tutaendelea kufanya kama hivi tunavyofanya. Bi mkubwa anaweka hii amount kuza kuzipa hope timu zetu zifanye vizuri, lakini timu zetu zishahamasika. Ukienda taifa utakuta mtu wa Yanga anacheza na wale jamaa, lazima akwambie hivi, unaona hawa watu wako sahihi. Na ukiangalia hata hawa TP Mazembe, ukiangalia National Ahly na wengine wanawapambania washabiki wao waje kuwa kama washabiki wa Tanzania, Simba na Yanga. Yanga inapocheza mshabiki wake apoi, Simba inapocheza mshabiki wake apoi. Unatambua ndani ya ligi ya Tanzania kwamba kuna kitu. Kitu gani? Watu wanatafuta nini? Mafanikio, watu wanatafuta kombe. Tuiangalie gemu ya Yanga jinsi ilivyokuwa imecheza. Hali kadhalika rudi kwenye Simba Sports Club, muangalie Uroya. Ndani ya dakika 5 Uroya alikuwa ameshaingia kwenye kopi.
Kaingia kwenye kopi vipi? Horoya ikumtambua kwamba Simba ana njaa ya kwenda robo fainali. Horoya ikawa inacheza kimazoea kwamba tunacheza kimazoea kwa Simba. Simba ingecheza kwenye energy hii iliyocheza jana, Horoya alikuwa anakufa nje ndani. Angalia game ya kwanza na Horoya, Simba walichezaje? Walikosa nafasi za design gani? Angalia jana ndani ya dakika 5 za kwanza Horoya anafuata. Ukiangalia Simba ikiwa na pace inapiga zile pasi zake, Na wewe unakuja unaiga. Lazima uwe na mabeki waliokuwa na jicho la kuangalia zile pasi zisipitishwe, manake Simba kuna watu wawili waliokuwa na pasi chonganishi, pasi za Saido Ntibazonkiza, pasi za Clatous Chota Chama. Utakuwa na mabeki wenye uwezo wa kunusa harufu hizo pasi zisipite kwa muda wote. Kwa ndani ya dakika ya 5 kuelekea dakika ya 9, dakika ya 10 wanaruhusu goli. Kwa hadi dakika 38 sikosei, washakula goli 3 hadi goli 4. Nikaona Horoya kuna hazma, kuna kiama kinaenda kuwakuta. Na hiki ndo kilichotokea. Baada ya hiki kilichotokea sasa Simba atakuwa na wakati mgumu. Hiki kipigo alichopigwa Horoya ni salamu kwa timu zingine zilizokuwa katika nafasi ya nusu fainali klabu bingwa Afrika, kwamba ukiingia taifa sio kiwanja kilichokuwa chepesi kwa timu inayoingia taifa. Pamoja Raja Casablanca kaweza kupata point. Na pointi hizi alizoweza kupata Raja Casablanca, baadhi ya management ya Simba hawakukaa katika mkao uliokuwa wa pamoja, baadhi ya wachezaji hawakuwa na spirit iliyokuwa ya pamoja. Lakini ninawaambia, kwa sababu haya maneno ni social media, zinafika hadi huko magharibi, timu yoyote inayokuja kucheza na Simba isiwachukulie tu kwamba Simba ni ya kawaida. Simba sasa hivi baada ya kupitia katika media zatu na kupitia kwenye kafu kwamba Simba ni ya 8. No, Simba ni ya 4 bora Afrika, inaenda kupunguza ufalme wa watu. Na Simba kwenda katika 4 bora Afrika na kutangaza taifa letu la Tanzania tuko vipi kwenye levo ya soka. Kwa yote kwa yote, taifa la Tanzania liko mikononi salama. Kukiwa na mikono salama, lazima awepo amiri jeshi mkuu. Hawa wengine watakuwa salama. Tukija kwenye taifa la Tanzania, amiri jeshi mkuu ni Mama Samia Suluhu Hassan, wakiongozwa na hawa viongozi wengine wengine. Taifa la Tanzania liko mikononi salama kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo kila mtu akija kwenye taifa la Tanzania, hata akicheza na Dar es Salaam Yanga Afrika, lazima ataongea kwenye ule uwanja wa Mkapa, sio sahihi. Ataambia ule uwanja yuko Yanga leo, sio Simba. Kwa kidogo anakuwa anahema, kwa sababu timu zote za Afrika wanatambua ukisema uwanja wa Mkapa, kwa sababu ulivyotangazika uwanja wa Mkapa, basi wanajua ule uwanja kwamba ndio uwanja unaomilikiwa na Simba. Kwa kila mtu anajua ule uwanja sio sahihi aliyoweza kutoka Berkane nani Raja. Kwa kila mtu anamuuliza Raja, umetoka tokaje? Ikiwa Horoya kala 9, ikiwa TP Mazembe Englebert akapata draw, ikiwa National Ahli go and away mechi zake zote mbili anakufa, ikiwa Mamelodi amekufa, Kaizer amekufa, bado uwanja uliokuwa sio salama kwa timu yoyote inayotoka magharibi, mashariki, ndani ya uwanja wa Taifa. Kwa hiyo mimi, baadhi ya watu wanasema Simba wanaiona nusu fainali klabu bingwa Afrika. Wajumbe, maneno yangu sio msafu, lakini Simba naiona fainali klabu bingwa Afrika. Simba ya, kwa sababu Simba ya sasa hivi inaangalia mpinzani wake anavyokuja. Tunaweza tukacheza soka letu ili tunalitaje nani, wamebadilisha sasa hivi wanakuambia nini? Wanaweza wakacheza sambaloketo au Simba wakapiga kishamba zaidi. Yaani wanakuambia kishamba zaidi, vyovyote tutoke na matokeo. Inapobidi tutoke na matokeo. Inapobidi tupige samba loketo. Jana baada ya kumwangalia Berkane ndani ya dakika 5, wakamwona Berkane ni mwepesi, watu wakabadilisha wakapiga samba loketo. Baada ya kumwona Vipers nyumbani kwao walipiga kishamba zaidi, tuondoke na matokeo. Hapa ndani ya Tanzania hatukukaa kwenye energy yetu, tukapiga mpira wa kawaida. Sasa ndo tumeweza kufungua booster ya kumuonyesha Horoya huko alipo kwao, kama ameondoka Horoya au kama hajaondoka. Baada ya kufika uwanja wa ndege au nahisi wakifika uwanja wa ndege, sidhani kama watakwenda klabuni. Nahisi kila mtu ataondoka, atakuwa anaenda Mwenge, Masaki, kwa sababu hizi saba utarudi kwenye klabu yako, utawaambiaje wananchi umemwagiwa dawa? Refa akaonea, hakuna goli hata moja iliyokuwa sio sahihi. Magoli yote yalitafutwa na zikapigwa. Baadhi ya watu wakaenda wakaposti goli la Putin, goli alilolipiga katika mita 35. Huenda katika michuano hii hadi leo hii ilipochezwa kwenye klabu bingwa ndio goli iliyokuwa bora. Kwa yote kwa yote, nawapa onyo hawa kina Mamelodi.
Waache mazingira ya kuwachukulia Simba poa. Simba hii wenyewe wanakwambia haishi mpaka aishe kabisa. Wana target zao, wana malengo yao. Pamoja target ya management ya Simba ni nusu fainali klabu bingwa Afrika, lakini wachezaji kama wachezaji wanakwambia tunataka tukacheze fainali klabu bingwa Afrika.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.